Anakosa alama tatu. Naye shabiki wa Simba hapa ambaye nakumbuka mchezo uliopita na mtani alikula viapo vingi sana vya kuichoka kabisa klabu yake ya Simba, lakini leo pia amekuja, mahaba yanazidi kila kitu. Bwana kiongozi, Simba ametoka sare, kukiwa kuna vuguvugu kubwa sana mitandaoni na kwenye magrupu ya WhatsApp huko, mashabiki wa Simba mkiwa mna hamridhishwi na baadhi ya mambo mpaka sasa. Tano zimevuruga mambo. Wengi mnaishutumu uongozi, wengi wanalalamika pia kwa baadhi ya wachezaji hawajitumi, lakini pia zipo hadi shutuma za kuhujumu, lakini pia kocha ameshafukuzwa. Kwa ujumla mpaka sasa shida ya Simba iko wapi? Yaani shida ya Simba ni nini? Ni zile tano ama ni nini?
Nafikiri mwandishi wa habari, kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu, game imeshakwisha. Tumepata pointi 3. Mechi ya tumepata pointi 1 katika malengo yetu ya kutoka na pointi 3, tumefeli katika mechi ya leo.
Leo pointi moja.
Ni mechi ya pili mfululizo tunapoteza alama 4. No, alama 6 nafikiri, 3 na 2 tumepoteza alama 5. Mimi ni mmoja wa waumini wa watu ambao nilikuwa kwanza uongozi siukubali. Nilikuwa sina furaha na timu ya Simba inapocheza uwanjani. Watu walinitukana, watu walitoa fedheha nyingi sana kupitia mimi, kupitia media nyingi sana niliongea kwamba sina furaha hata Simba inapopata matokeo. Nini maana yangu? Ndani ya uongozi wa Simba kuna shida. Na mwenyekiti wetu, rais wetu sisi wa heshima, kuunda ile kamati, nini maana yake? Baada uwekeze pesa nyingi kuchukua wachezaji wenye quality kubwa, tukaitengeneza simu yetu ikaonekana kimataifa kwamba kweli Simba ni kubwa kwenye pitch, so nje ya uwanja. Kwa sababu sisi kama mashabiki tunasherehesha tu, kazi yetu sisi ni mbili tu nje ya uwanja, ni kuzomea na kushangilia, ndo kazi yetu kubwa. Hatuna maamuzi ndani ya bodi, hatuna maamuzi ndani ya management yoyote ile ndani ya Simba. Maana yangu ndani ya Simba pale sasa hivi kunatakiwa kufanyike maamuzi magumu sana, hasa nikianzia kwenye wachezaji. Wachezaji hawajitumi. Wachezaji angalia pale sasa hivi sababu iliyofanywa na Matola. Alikuwepo Chama, alikuwepo Ntibazonkiza, alikuwepo Onana. Walikuwa wale kwenye flanking zao wanatembea. Simba ikiwa na mpira unawaona, Simba ikipokonywa mpira wanatembea. Ukiwa na wachezaji watatu kwenye timu wanaokuwa wanatembea, ina maana unaleta shida ndani ya timu. Matola ameliona hilo akafanya sabu kipindi cha pili. Kila mtu aliona Simba walikuwa wanatembeza mpira mzuri, na Simba light kama ile sabu angeifanya kipindi cha kwanza tungetoka na ushindi katika siku ya leo. Kwa hiyo mimi najua Matola amepewa timu kwa muda, ataenda kufanya rotation kubwa kwa vijana. Sasa hivi timu nyingi za Ulaya, timu nyingi soka la kisasa lazima liwe na vijana. Kuna yule Faridi Hamisi, anaitwa Faridi, yule mtoto wa Kizanzibari. Tulimuona mechi ya kwanza alitupa furaha, lakini ni kwa nini hapo nafasi ndani ya Simba? Hiyo yote ni kuto kumwamini. Tuamini mtu amekuja pale amesajiliwa Duchu. Duchu hajacheza mechi yoyote toka asajiliwe dirisha hili kubwa. Amekuja Israel Mwenda, kwa hiyo inatakiwa pia vijana wapewe nafasi. Kwa hiyo shida kubwa mimi nayoiona, management nzima ya Simba kuna shida. Kuna upigaji mkubwa kwa sababu tunaletewa wachezaji ambao hawana impact ndani ya Simba. Wanakuja tunahakikishiwa kwamba watakuja kutufanyia vizuri, lakini amini kwamba ndani ya uwanja ndio panasema ukweli. Kwa hiyo mimi nalia na viongozi, na nachohitaji wanachama mashabiki wa Simba wawe wapole. Hiki ni kipindi kigumu sana ambacho tunakipitia. Mimi mwenyewe juzi kwenye mechi ya Yanga nilitoa maamuzi kwamba Simba siitaki, kwa sababu yale kila mtu analia anavyojua yeye. Sikujua kama yale maneno niliyaongea mimi. Nimekuja kuangalia kwenye clip ninapotembea, sikuweza kuamini kile kitu ambacho nimekiona. Nilikuwa akili yangu sipo, hadi daladala niloipanda nilipotea. Kwa hiyo inamaanisha kabisa kwamba lazima tuamini kabisa kwamba tufanye maamuzi sahihi ndani ya uongozi.
Sasa michezo ishakamilika uwapo, lakini unachokiona
Kuna yani tuseme kuna ugomvi mkubwa baina ya mashabiki, wachezaji, sisi wenyewe tushavurugana.
Nani apewe lawama sasa kwa hichi ambacho kinaendelea hivi sasa?
Kwangu mimi naamini 90% huenda uongozi unatuangusha zaidi kuliko wachezaji.
Kwa nini uongozi na si wachezaji? Kwa sababu viongozi hawachezi uwanjani mule.
Kwa sababu uongozi wa Simba umefanya usajili wa wachezaji wazuri na tumewaona. Lakini leo hii inaonekana wachezaji kwamba ni wavivu, hawajitumi. Sasa ni kitu ambacho kimekuja kutokea. Kwa hatuwezi kujua wachezaji na uongozi. Mimi naamini sana uongozi ndio una makosa zaidi kuliko wachezaji.
Shida ilikuwa ni Robertinho, nadhani labda kuondoka kwake pengine panaweza pakasaidia mkawa bora zaidi.
Kwangu mimi kama shabiki wa Simba sijapenda taarifa ya Robertinho. Nilipenda labda Ningesikia labda Mangungu au Teragini ameachia ngazi, mimi leo mimi ningekesha baa tu.
Yaani unge?
Ningekesha baa.
Kwa nini Mangungu na Taragini wakiachia ngazi unakesha baa wewe?
Kwa sababu ndani ya uongozi wao Simba Sports hatujafanya vizuri. Hata wewe mwenyewe nadhani unaona huu msimu tunaenda ni watatu. Simba hatujafanya vizuri. Sasa nani wa kulaumiwa kama sio kiongozi mkubwa?
Kwenye mchezo wa leo pengo la Kibu Denis pengine linaweza kuwa limewagharimu kuwashinda kuwafunga hawa Namungo.
Sijaliona pengo la Kibu Denis. Angalia mchezaji kama Chilunda amecheza vizuri. Mimi Kibu Denis kwangu no doubt, sina shaka, lakini uongozi mimi ndo naulaumu. Yeah.
Unadhani itaichukua muda gani Simba kukaa sawa na kurudi kwenye hali yake ya kawaida?
Simba kukaa sawa lazima tukubali kuvunja kila kilichopo mbele yetu, kwa sababu bila kufanya maamuzi magumu Simba itaendelea kuhangaika.
Ya, natakiwa tuvunje uongozi wote uliopo juu. Au tuvunje uongozi wote uliopo juu. Au tupunguze baadhi ya uongozi uliopo juu. Unajua?
Wataje kwa majina ambao huwataki.
Ni ngumu sana, siwezi kumtaja mtu kwa majina kwa sababu kwenye uongozi inaweza kuwa kuna mtu mmoja tu anaharibu, umeona? Hao wote natakiwa sisi tuombe uongozi wetu, kama kuna sehemu wanakosea wakae chini waelewane, watengeneze uongozi mzuri, tujue na wapi tunapitia, tujue wapi tunatokea. Lakini tukiendelea hivi, naamini Simba sio klabu ile ambayo tunaenda kuishi kimashaka. Simba ni ile klabu ambayo tunatarajia mengine yatokee mbele yetu. Lakini tukianza kutegemea hivi vitu vidogo vidogo hivi ambavyo tunatoa sare, tunafanya hivi, hata kimataifa tutakuwa unajua na Mungu amekuja kwa kauli kusema kwamba wanatarajia kutufunga sisi kwa sababu tumefungwa goli 5. Kwa hiyo walikuwa na nafasi ya kutufunga sisi kweli, kwa sababu wanajua kabisa walifungwa 5 na sisi Yanga tulimgomea akatufunga goli 1. Kwa hiyo walikuwa na possibility kubwa ya kutufunga. Lakini ndio hivyo, wachezaji wetu na wao wamejikaza. Unajua hata kushinda kwenyewe mimi naamini sana ni jitihada za wachezaji binafsi. Wachezaji ambao hawataki kuathirika, hawataki Simba iseme vibaya. Ndio maana wameona tumefungwa. Lakini siamini kabisa kwamba Simba hii ndio ile Simba kuanza kutafutana. Uongozi ukikaa sawa, uongozi tukitafuta namna ya kutengeneza kikosi chetu, tunaweza tukafika mbali. Tunaweza hata.
Simba wanatoka sare ya goli 1-1, wanapoteza alama 2 kwa maana ya sare hii. Umepokeaje matokeo kama mwana Simba?
Matokeo nimepokea vizuri wala sio vizuri sana. Kwa sababu nikisema nimepokea matokeo mazuri sijaondoka na pointi 3. Kila mwana Simba mwenye akili zake timamu alikuja uwanjani kwa sababu ya kuchukua pointi 3. Kutokana na mechi iliyopita matokeo tuliyoyapata. Tukasema leo tuache kila kitu twende uwanjani kwa support wachezaji ili tuangalie kinachoendelea. Lakini bado yani bundi yuko pale pale anazidi kutembea. Kwa sababu huwezi ukasema tumewagawana pointi wewe ukiwa ni timu kubwa na umetoka kupoteza mchezo mkubwa kama uliopita.
Unadhani kama mwana Simba, unadhani shida ni nini sasa?
Shida baba, nikwambie, hata wewe ukiwa ni mwanaume ndani ya familia, una watoto wako, ukishindwa kuiongoza familia yako vizuri, huwezi ukamlaumu mtoto wako hali ya kuwa wewe baba mwenyewe mwenye nyumba unaongoza familia yako ni mbovu. Kwa hiyo shida inaanzia ndani ya nyumba. Baba anayeongoza klabu ya Simba, ukimwacha rais ambaye anatoa pesa zake, viongozi bado wako chini ya kiwango. Hawajui mpira. Hawajui mpira. Viongozi wetu hatuna viongozi wanaojua mpira. Anayejua mpira ni marehemu Hans Poppe peke yake. Huyo ndio kiongozi ambaye anajua mpira.
Hawa viongozi mlikuwa nao muda mrefu na Simba ilikuwa imeshinda. Ni hizi mechi mbili tu zinafanya sio wanajua mpira.
Unajua Simba viongozi hao tangia waingie, ahadi zao ni Simba kuwa kubwa. Lakini Simba mpaka sasa hivi hatunasema sio kubwa. Viongozi wamesema mpira mechi iwe kubwa, lakini mpaka sasa hivi.